Ah, shika hii dawa kijana. Hiyo dawa hiyo, ukipata bahati siku ya kupata nafasi ya kukaa na Naomi, mkawa mnapata vinywaji na haswa kinywaji kiwe cha moto, hiyo dawa utaitia mule, utatemea mate yako kidogo, basi hiyo dawa inakoleza mapenzi, kwa maana inakoleza mahaba. Sawa?
Sawa mzee.
Hiyo dawa inakoleza mahaba, kwa maana kwa muda mfupi hiyo dawa utaona matokeo yake. Huyo anataka kumuoa, ataanza kukupenda, ataanza kukusikiliza wewe, chochote unachokizungumza yeye atatekeleza vile unavyotaka.
Adrian, unafanya nini?
Mama. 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 Mama, amka kumekucha. Vipi kwema? Mama. Amka sasa hivi kumekucha, watu wataka watu wa usafi wafanye usafi hapa. Sasa hivi saa 2 asubuhi, amka kumekucha.
Bendi kwa.
Bendi? Mama, sasa hivi asubuhi unajua sasa hivi.
Kwani hapa ni wapi jamani?
Mama, hapa si tuko baa au?
Kwa hiyo ndo kumekucha?
Mama, kumekucha sasa hivi uone kama watu wa usafi wanafanya. Tuwapishe basi.
Namba simu yangu.
Simu? Simu ya jana si ulimwachia mume hapa?
Mume wangu?
Natengeneza chai.
Chai ndio inaandaliwa kwa staili gani hiyo?
Tunaweka sawa tu chai zikae sawa.
Ndio mume wako jana ulimwachia simu.
Mume wangu gani?
Mama, mbona unataka unichanganye asubuhi asubuhi tena? Eh?
Mimi sijaja na mume wangu mimi hapa.
Hujaja na mume? Mbona jana kuna mwanaume hapa alikuja hapa kwenye meza ulikuwa unakunywa. Mwisho wa siku ukaanza kulewa naye, mkanyanyuka mkawa mnacheza tu na ukawa unamuita mume wako.
Huyo mume wangu gani?
Mama, sasa mume wako mpaka password zako za simu anazijua? Umempa password?
Mimi?
Ndio, jana ulimkabidhi simu.
Ah.
Mkawa mnalipa bili kwa lipa namba.
Yaani mpaka namba yangu ya simu nimempa.
Umempa mpaka namba ya siri na isitoshe mpaka password ulimpa za simu.
Ah. Yaani mimi ndo sina akili, yaani pombe gani hizi jamani nilizokunywa mimi jamani? Ah.
Sasa mama, kwani humfahamu yule?
Mimi simjui, mimi ndo jana nimemkuta tu hapa hapa.
Sasa mama mimi simfahamu.
Kwani wewe unamjua?
Sasa inakuwaje unamuita mume wako afu kama
Nani? Ah.
Naomi.
Adrian,
Naam, mama mwenye nyumba.
ni nini iko unaenda kumnywesha Naomi?
Eh? Si chai? Ah, habari ya asubuhi Naomi.
Adrian. Safi, karibu.
Ah, asante.
Vipi?
Ah, salama. Ah, leo nimeamua nikuletee chai. Oh, kwa upendo usiokuwa na kifani nimeamua nikuletee chai. Utaenjoy. Juliana, sisi na Naomi tunakuwa tukipendana toka tukiwa watoto.
Adrian. Lakini hii si kawaida. Imekuwaje?
Yaani ana mimi hapo nishaibiwa mimi jamani. Yaani hela zangu hizo mwenyewe yani nani alinipa mwanangu hizo Juliana ndo kanipa hizo hela. Yaani nimeibiwa kila kitu, yani hata sielewi yani. Na mimi nilikataza mali mamangu, nilikataza kwamba mimi usinywe pombe, kunywa pombe nenda kwa chalazi hizi ndo lazi zinanikumba hizi. Yaani mimi nazinda baya, nazinda. Una mtu mzima anadhalilika, watu wote wameondoka hapa bado nimebaki mimi peke yangu. Mimi nakunywa pombe mpaka asubuhi, nakaza hapa mpaka asubuhi. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi naomba msaada wako nisaidie japo hata nauli. Nipate kufika nyumbani, mimi nikifika nyumbani mimi nitajua cha kufanya. Ah, nimevurugwa mimi jamani, nimevurugwa mwenzenu, nimechanganyikiwa. Hata sijui nafikaje nyumbani. Meneja nisaidie nauli ndugu yangu. Nisaidie mwanangu, hili swala gumu hili. Siwezi kulitatua peke yangu. Meneja, naomba msaada wako. Naomba nisaidie mwanangu, nazalilika. Nazalilika mimi jamani. Mamangu huko ulipo nisamee mimi tena. Mimi tena mamangu nisamee. Ah.
Ya upendo tu wa familia.
Naomi, hiyo chai unayoiona hapo kwa Adrian amekuwekea dawa na ametemea na mate. Na kama uamini msearch kwenye mifuko yake kama hujakuta kuna dawa huko.
Hivyo mwanamke, nikufanyie nini ili uelewe kwamba sitaki mazoea na wewe? Ha? Karibu ndani Adrian.
Roho mbaya tu.
Edwin amekueleza nia yake ya kuja hapa?
Ila swala la kutaka kunichumbia,
Ndio.
Yeah, amenieleza.
Hongera sana mwanangu. Yaani najisikia furaha mno. Alice, sasa huu ndo muda wako wa kuolewa. Hawa kina John sio kina nani, achana nao. Huyu kijana wa watu ameletwa na Mungu, ndio maana amekuja muda mwafaka.
Lakini mama, sijakwambia hata kama nimemkubalia.
Unataka kuniambia nini Alice? Ina maana umemkatalia?
Mimi na John tunafunga ndoa mwezi ujao.
Alice, unasemaje wewe?
Unajua Naomi, mimi na wewe tumeishi hapa miaka mingi sana na hatujawahi kugombana. Sidhani kama unaweza ukaruhusu tugombane kwa sababu ya mke wa mzee. Unaona ni sahihi kabisa Naomi?
Hapana, sio sahihi Adrian.
Nashukuru kwa kulielewa hilo. Nimefanya haya yote unayoyaona ni kwa sababu ya kurudisha ule umoja wetu. Karibu chai Naomi. Karibu chai Naomi wangu. Kunywa, kunywa. Kunywa tu. Tafuna. Wow. Sukari imekolea. Kunywa. Hata vitafuno pia.
Mama, mimi na John tunafunga ndoa mwezi ujao.
Haiwezekani. Yaani kwanza huyu John ndio amenitoka kabisa kwenye moyo wangu. Na kama kweli mimi ni mama yako, nimekuweka kwenye hili tumbo langu miezi 9 na nikakuzaa kwa uchungu, sitatoa baraka kwenye hiyo ndoa yenu.
Mama, mimi ndo nachagua mtu wa kunioa. Wewe huwezi kunichagulia. Na mbona umemchukia hivyo ghafla John?
Alice, huyu John atakuingiza kwenye matatizo. Mara ana visasi na wanawake, mara asingizia na kansa. Ni mwanaume gani huyu ovyo ovyo huyu? Hana tofauti hata na maganga huyu.
Mama, naomba usimfananishe John na Maganga hata kidogo.
Achana na mimi Alice. John, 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 John. Pumbavu mtupu. Kwanza nisimuone anakanyaga hapa nyumbani kwangu.
Mama.
Nimemaliza.
Adrian, nimeshiba.
Bwana, bwana, bwana.
Asante. Asante sana. Ah, no, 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 no.
Malizia.
Hapana, hapana. Nimeshiba. Nimeshiba. Kweli kabisa nimeshiba Adrian. Asante sana. Japo naomba nikuulize kitu kuhusu hii chai.
Naomi, kitu gani?
Mbona ina ladha ambayo sijaielewa? Eh? Au umewekea kitu kama alivyosema Juliana?
Juliana unajua ni mpumbavu sana yule. Amenikuta anaweka mazagazaga vizuri, virutubisho, ndio maana umeona hadi hiyo chai imetoka vizuri.
Virutubisho? Sijakuelewa. Virutubisho gani ambavyo ni vichungu vichungu hivi?
Mpenzi wangu, nini tena? Nani kakuchokoza nikamwonyeshe mimi ni nani? Mke wangu, mpenzi wangu la Azizi.
Jamani.
Mke wangu, kipindi Hiki sio wewe cha kulia. Kipindi una pesa ndio ilibidi wewe ulie. Sasa hivi una kibunda. Stress za nini? Wakati pesa inamaliza kile kitu.
Sina hela mimi. Sina hela, mimi sina hela.
Ndio kwamba zimeenda wapi?
Unajua Naomi, nimekuambia nimekutengenezea kitu special. Na kiukweli virutubisho hivi vimetoka Argentina. Yaani kakitu fulani hivi kadogo dogo, kadogo tu. Lakini ni balaa kiboko. Na hivi huwa mara nyingi wanatumia watu wa matabaka ya juu. Naomi, unakumbuka nilivyoenda South Africa ambavyo mzee alinituma nimwakilishe kwenye semina ya wafanyabiashara? Basi nilikutana na jamaa mmoja mzungu, alinipa kama zawadi tu. Ya, na hiki kitu ni kwa ajili ya watu special tu.
Kwa hiyo watu hao special ndo mimi.
Naomi bwana atakuwa nani?
Asante sana Adrian.
Usijali Naomi, nimefurahi kwa sababu umekunywa vizuri. Basi kwa nipeleke jikoni.
Adrian, you are so caring.
Thank you Naomi. Basi kwa nipeleke jikoni. Naomi.
Hela nimeibiwa, hela nimekutana na majambazi wameniibia.
Mama, sisi tulikuwa kwenye simu.
Sasa kwenye simu ndo haziwezi kuibika, kwenye simu ndo haziwezi kuibika, na stoki kwenye simu. Sisi natoka. Nataka kuniuzina hapa. Unchefua wakati mimi unaona mimi sina hela nimeibiwa.
Mke wangu, mimi nimegundua kuna kitu.
Kitu gani?
Yule mume wake na Juliana pesa zake za kiuchawi. Umeona?
Yaani hicho unachokiongea, yaani kama cha ukweli, yaani kama kinaniingia yani.
Yaani hao watu wanaomiliki mali wanakuwa na pesa za uchawi. Na hao watu si watu wazuri. Pesa zao huwa zinarudi kule kule. Yaani hapo unapohangaika wewe zimerudi kule kule. Hata mara ya kwanza ulivyoenda kuchukua hela kufanya biashara, ulifanikiwa nini? Wewe ujifikirie fast fast. Haiwezekani yeye akupe wewe hela mara ya kwanza ukapata msala mpaka polisi. Umeona? Na hivi karibu na hivi leo sasa amekuletea tena hela kwenye simu na umepigwa tayari, ushaumia. Na mimi simu vile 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 nimepigwa. Wewe angalie kuna kitu hapo. Hizi vitu vinarudi kwake.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikamwombe tena yeye hela Juliana.
Juliana mwenyewe nafikia nakupendo. Juliana anakupendea wapi? Eh? Juliana anakupendea kwa nini? Kwa mambo yote yaliyomfanyia wewe kipindi kile mwenyewe hana akili ya kukumbuka au kukulimemba. Mambo yale lazima anakupa hela, akupa hela wewe anafikia atakupa hela ikufaidishe. Anakupa tu kama kutoa lawama.
Dani. Fresh vipi? Mbona kama hivyo sasa ubadilishe hata gwanda mshikaji wangu tufanye kazi.
Nimwambia bosi aje hapa nizungumza naye. Nataka niache kazi.
Ha?
Ya, nataka kuacha kazi mshe.
Wewe Dani acha masiara bwana. Unataka kuacha kazi?
Ya.
Kwa nini sasa unataka kuacha kazi?
Unajua bosi, ni bora mtu ule ugali na chumvi mahali kwenye amani, lakini sio ule ugali na nyama sehemu ambapo wewe unadharaulika.
Ah, sawa, ule ugali nini sawa. Yaani shida ni nini? Yaani unataka kuacha kazi kwa nini?
Unajua huyu bosi wako huyu Maganga huyu aitadharau sana.
Bosi kakufanyaje?
Unajua bosi, mimi hata unizalilishe mimi, nifanye vyovyote unavyojua wewe, nivue nguo niweke sokoni pale, fanya unavyoweza, lakini sio umdhalilishe mke wangu. I say tunakosana.
Amekufanya nini mshikaji wangu, si uniambie?
Sikia bosi, nenda kaendelea na kazi. Mimi nipo na msubiri Maganga hapa. Nataka niache kazi. Siwezi kuendelea hapa.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena.
Au atakuwa ameenda kwa Doreen huyu eh? Alafu jana ofisini kuna mazungumzo ya Doreen na secretary niliyasikia. Hebu ngoja nimpigie secretary. Hello. Za asubuhi.
Salama.
Ah, hivi jana ni kama nilimsikia Doreen akiomba udhuru.
Ndiyo, jana aliondoka hata kabla ya muda wa kazi kuisha. Na pia leo alisema hatoweza kuja kazini kwa sababu anamuuguza mdogo wake anayeishi naye.
Oh. Okay. Sawa. Ronald, ole wako nikukute kwa Doreen.
Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena.